Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi na mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wote na viongozi wote kama ambavyo tulitambulishwa. Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, Makamu wa Rais, la kwanza nimesimama hapa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nikiwa mkuu wa mkoa ambaye ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Sisi ndio tuliokabidhiwa tuuze duka, wenye duka ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo salamu zangu mimi nitazielekeza katika miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, kutoa salamu kwa ufupi juu ya nini Chama cha Mapinduzi kimefanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhumuni la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Hakuna chama cha siasa kilianzishwa kuwahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Kazi ya kwanza ya chama cha siasa ni kushika dola, na CCM ndio iliyoshika dola, na CCM ndio iliunda serikali, na hata anayebeza CCM wamekaa sana madarakani, maana yake CCM ni chama imara chenye viongozi imara, lakini pia na serikali imara, na kwa kazi nzuri zinazoendelea CCM itaendelea kuchaguliwa kwa kazi zake. Iondoke kwa maneno ni sawa na mtu anayesubiri ndege bandarini. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza, ili ilani itekelezwe lazima pawe na amani na utulivu. Na toka CCM iundwe baada ya kuunganisha vyama ASP na TANU, nchi yetu imeendelea kuwa ya umoja na mshikamano, na hivyo hivyo mkoa wa Dar es Salaam ni salama kuliko wakati wote. Kwa hiyo Dar bila panyarodi inawezekana na tumeweza. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hilo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye wewe pia ni msaidizi wake wa karibu kwa kutupatia fedha nyingi za miradi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimesimama hapa kutoa ushuhuda kwamba hivi karibuni tulipatiwa fedha bilioni 12.3 kwa ajili ya kujenga madarasa 618 katika mkoa wa Dar es Salaam. Madarasa haya yamejengwa, yanaendelea kujengwa na tumefikia madarasa yote 618 asilimia 70, na mengine tunaendelea kumalizia. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini pia elimu bure imesaidia sana. Niko tayari kuripoti kwenu kwamba watoto 41,487 wa darasa la awali asilimia 88 wameingia katika shule. Lakini pia darasa la kwanza wamekuwa wengi kuliko kile tulichokuwa tumepanga.
Wanafunzi 11,000 sawa na 101% wameanza darasa la kwanza. Kidato cha kwanza wanafunzi 74,869 sawa na 85% wamejiunga na shule. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia fedha kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa shule anakaa chini au anakosa darasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunashukuru walimu wetu wamepatiwa vishikwambi 17,954, wamepata vishikwambi na wanaendelea na kazi zao kuweza kufundisha vizuri na wenyewe kujifunza mambo mbalimbali. Kuhusu afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam kupitia fedha za tozo, Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 2.5 kujenga vituo 10 vya kisasa vya afya katika kata mbalimbali. Ukienda Kawe, ukienda Goba, ukienda Tuangoma, ukienda Ubungo, kote kuna vituo vizuri vya afya. Yote ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu swala la barabara, tunashukuru awamu ya sita imeongeza fedha kwa TARURA na TANROADS kuona kwamba tunashughulikia changamoto ya barabara. Katika kikao mwenyekiti alikueleza changamoto ya barabara katika majimbo na maasa maeneo ya pembezoni. Tunajielekeza na wabunge wetu wanapambana kuona kwamba tunapata fedha na maeneo yote ya pembezoni ambako hakuna barabara nzuri tupate barabara nzuri. Lakini pia barabara zitakazoendelea kujengwa, ni utaratibu wetu wa kuona barabara zote zikikamilika zikiwa za lami, kuwepo na taa na sehemu za kutembelea watu wafanye mazoezi. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, zile changamoto za muda mrefu za mafuriko katika mto Msimbazi na eneo la Jangwani, sasa katika DMDP awamu ya pili tunaenda kumaliza changamoto hiyo. Niko hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, kwa safari zake nyingi nzuri za nje ambazo ameshirikiana na World Bank. Tayari fedha za kujenga daraja la kuunganisha kutoka Magomeni mpaka Faya litaanza mwezi Novemba mwaka huu. DMDP ya awamu ya pili inaenda kumaliza kabisa tatizo la mafuriko pale Jangwani. Wananchi oye! Klabu pendwa ya wananchi pale panaenda kubadilika, pawe pa kijani, parudi kama wakati wowote ule, na mafuriko yatadhibitiwa, lakini tutakuwa na daraja la kisasa. Wananchi oye! Lete mzungu. CCM oye! Kuhusu sekta ya maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mamlaka ya maji ya DAWASA wamefanya kazi kubwa. Upatikanaji wa maji ni 92%, lakini mwelekeo na vipaumbele kwa sasa ni kuona maeneo ya pembezoni ikiwemo maeneo unakotoka we mwenyewe Msongola na maeneo mengine yote yapate maji kama wananchi wengine wote wanaopata maji. Miradi mikubwa inaendelea kutoa maji kupitia Kisarawe mpaka Gongo la Mboto na maeneo mengine utaanza kuyasambaza mpaka huko pembezoni. Lakini mradi mkubwa katika jimbo la Askofu Gwajima umeshakamilika, Zaidi ya bilioni 70 jimbo la Kawe, kwa maana kuanzia Changanyikeni, Makongo mpaka Mbweni, Mabwepande watapata maji safi kabisa, na eneo la Wazo na eneo la Goba katika jimbo la Ubungo. CCM oye! Na maeneo mengine Kimbiji, visima vimeshakamilika, na hata tulipopata changamoto ya maji tulipunguza ukali na mgao wa maji kwa kupitia maji kutoka katika wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo mengi ambayo tumeyafanya, lakini kikubwa Dar es Salaam inaendelea kubadilika. Kuna swala la mwendo kasi. Mheshimiwa Rais amekusudia Dar es Salaam ibadilike, na mtu yoyote ambaye hajaja Dar es Salaam muda mrefu, miaka 5 inayokuja atapotea. Tunazo awamu 6 za kujenga mwendo kasi. Tumeanza na awamu ya kwanza kutoka mjini kwenda Kimara na matoleo yake kwenda Moroko. Mradi huu umeshakamilika. Tuna awamu ya pili ya kutoka mjini Mbagala, Chang'ombe, Kilwa Road. Mradi huu utakamilika mwezi Machi mwaka huu. Awamu ya tatu imeshaanza, ni kutoka mjini kwenda Gongo la Mboto kwa Mheshimiwa Jerry Silaa, nako kunapigwa mwendo kasi. Awamu ya nne twatoka mjini kwenda Kawe mpaka njia panda ya Kawe na kutoka njia panda ya Kawe mpaka Basiaya katika jimbo la Mheshimiwa Gwajima. Kote huko kutakuwa na mwendo kasi. Awamu ya tano itatoka Ubungo kuja mpaka daraja la Kigamboni na kwenda bandarini. Na awamu ya sita itakuwa sasa maeneo yale kuanzia Mbagala mpaka Vikindu na kutoka Kimara kwenda Kibaha. Nani kama CCM? Mkoa wetu baada ya kupata janga kubwa la moto katika soko la Kariakoo, Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 28. Nipo tayari kutoa taarifa kwamba ujenzi ulianza mwezi Januari mwaka jana na utakamilika mwaka huu Oktoba. Soko la Kariakoo litakuwa limekamilika. Soko hili lilikuwa na wafanyabiashara 1200, likikamilika litakuwa na wafanyabiashara 3500. Na watakaopewa kipaumbele wa kwanza watakuwa ni wale wahanga waliokuwepo pale, na hatimaye na wengine wapya tutawaweka, na wamachinga ambao wamekosa maeneo mengine wataingia katika soko la Kariakoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kwamba chama na serikali kinawajali wamachinga na bodaboda, na hivi kesho nawasindikiza airport, wanaenda Rwanda kujifunza mafunzo ya kufanya biashara zao la machinga, usafi na bodaboda. CCM oye! Na soko lile likikamilika la Kariakoo, maandalizi yameshafanyika. Dar es Salaam tutafanya biashara masaa 24. Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine ni utatuzi wa migogoro. Mkoa wa Dar es Salaam kulikuwa na migogoro mingi sana ya ardhi. Niwashukuru waheshimiwa madiwani, wabunge, wakuu wa wilaya na viongozi wa chama na serikali, tumeshirikiana kwa pamoja kutatua migogoro mingi ya ardhi. Mgogoro mkubwa pia ni katika kata yako ya Zingiziwa, mgogoro wa muda mrefu wa msitu wa Kambi Mzumbi. Kwa hiyo kwanza kata ile ilikuwa inasomeka Kisarawe, sasa na wewe ulikuwa unasomeka Kisarawe, nikutangazie rasmi unasomeka Ilala. Lakini lingine kwa wananchi ambao walikuwa na mgogoro na msitu na hifadhi huo, niwape matumaini, tumefikia pazuri sasa.
Yale majira ya nukta yanatafsiriwa kwa maana ya kuweka mipaka ya mawe ili tuelewe kwamba mipaka ya ule msitu ukoje na wananchi kama kuna maeneo waendelee na shughuli zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Dar es Salaam ina idadi ya watu 10% ya population yote ya Tanzania, lakini pia mapato ya kikodi 80% yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Sisi Dar es Salaam tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameweza kuboresha bandari yetu kwa kutoa fedha bilioni 200. Hivi sasa ukienda katika utoaji wa makasha wamenunuliwa vifaa vya kisasa bilioni 80. Utaipenda bandari yetu, na nchi zote Kongo, Burundi na Rwanda wameendelea kutumia bandari yetu, na tunamshukuru kwa bilioni 29 za kujenga barabara ya njia nne kuondosha foleni kuingia katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Yapo mambo mengi. Tumejenga machinjio ya kisasa fedha bilioni 13, machinjio imeshakamilika. Tunachinja ng'ombe 500 kwa siku, kondoo na mbuzi 1,000 kwa siku, na sasa tunakamilika kuweka majokofu ili wananchi waweze kufanya biashara na kusafirisha nchi zingine. CCM oye! Mwisho ya sijasema tayari 89% kipande hiki kimekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ukienda pale utafurahi, reli imewekwa kuingia bandarini, mambo ni safi. Lakini kikubwa niwahakikishie, sisi kama serikali na Chama cha Mapinduzi ambacho serikali inatokana nayo, tunawaahidi kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais ya kuruhusu mikutano ya hadhara, sisi tuko tayari kuhakikisha usalama, watu wanafanya siasa zao, na sisi tumeshuhudia mgeni rasmi kwamba kwanza leo sisi ndio mkutano wetu wa kwanza, mkutano mzuri, lakini pia nao tumewashuhudia, na mimi katika kufuatilia Mwanza, Mara na Temeke sijaona jambo jipya zaidi. Wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu mikutano. Kwaona sisi tutaendeleza siasa za kistaarabu, tutawalinda kuona kwamba wanafanya siasa hizo, na CCM itaendelea kuwa mfano ya kulea vyama vingine. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi. Nilichokisema hapa ni sehemu tu ya utekelezaji wa ilani kuonyesha kwamba haya wanaosema wana CCM kwamba ikija 24 na 25 tutashinda kwa kishindo, hoja tunazo za kuwapelekea wananchi kuendelea kuichagua Chama cha Mapinduzi.